Yes, mpenzi mtazamaji wa Mandai Online TV. Bwana, leo bwana tumekuletea bonge moja la stori kumuhusu Aslay Isiaka. Huyu ni kijana ambaye aliwahi kuwa katika lebo ya Yamoto Band, lakini hapa katikati akawa anajitegemea peke yake. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Aslay Isiaka amethibitisha kujiunga na kampuni kubwa kabisa ya Rockstar Africa kutoka nchini South Africa. Nikukumbushe tu kwamba Rockstar Africa ni jina la lebo maarufu ya muziki na television kutoka nchini Afrika ya Kusini na ina tawi dogo nchini Tanzania. Lakini Rockstar ishawahi kuwamiliki wasanii wengi wakubwa kutoka hapa nchini Tanzania. Imekwisha kumiliki msanii mkubwa kabisa wa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Ali Swaleh Kiba, ambaye mwaka 2017 amekuwa mkurugenzi na mshirika wa kampuni hiyo kwa upande wa Afrika Mashariki. Lebo ipo nchini Afrika ya Kusini na mkurugenzi mkuu ni Seven Mosha na Jendru Lu. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Aslay Isiaka aliandika, "Nina furaha kuwaambia mashabiki, vyombo vya habari na kila anayenifuatilia kwamba hivi karibuni nimejiunga na Rockstar Africa. Imekuwa safari ndefu yenye matumaini makubwa katika kusimamia kazi zangu za muziki. Hivyo basi, nawaarifu kutegemea mengi makubwa katika muziki wangu na kuniona katika hatua kubwa zaidi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa kimya. Hakika nimejifunza mengi." Akaweka kile kiemoji cha kushukuru, mikono ikiwa imeshikamana huku ikiwa inaangalia juu. Ningependa kuchukua wakati huu pia kutoa shukrani zangu kwa kila mmoja wenu kwa sapoti mnayoendelea kunipa katika muziki wangu hata wakati nilipokuwa kimya. Haya ni maneno ya Aslay Isiaka, kijana kutoka Temeke ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye soko la muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na kama unakumbuka kile kibao chake cha Mama kilihiti sana na kuwagusa watu wengi ambao walikuwa wakisikiliza hicho kibao. Hakika mchozi ulikuwa unawatoka. Baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, Aslay Isiaka sasa anataka arudi kwenye gemu kwa kishindo zaidi, na ameona kwamba njia bora ni kurudi kwa kupitia lebo hii ya Rockstar Africa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Wewe kama mdau, una yapi ya kumtabiria Aslay Isiaka katika harakati zake zingine za kimuziki kutoka Yamoto Band, kutoka kujitegemea mpaka kuingia katika hii lebo kubwa kabisa ya Rockstar Africa? Basi unaweza ukaacha komenti zako hapo chini na sisi tutapita nazo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Mandai Online TV. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, kucomment ili habari zetu ziwafikie watu wengi na pia uwe wa kwanza kupata pale tunapoposti.